Kuna uwezekano mwalimu anaweza akambadilisha Fei akamtoa kwenye namba 10 na kumleta katika namba 8 ambayo Mudathir huwa anacheza.
Uwezekano upo, lakini je, atakupa kile kitu ambacho yani ukisema umtoe kumrudisha namba 8, nani atacheza namba 10 ambaye atakupa kitu kama anachokitoa Feisal Salum? Utakumbuka mara kadhaa Feisal Salum akitokea JKU baada ya kusajiliwa na Dar es Salaam Africans kwa Mwinyi Zahera, alibadilishiwa majukumu na kucheza nambari 6. Wote tuliona. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapata wakati mgumu, mechi haishi bila kupata yellow card. Lakini baadaye mwalimu akambadilisha majukumu na kumsogeza nambari 8. Bado nambari 8 ikawa anatupa kile kitu ambacho tumeendelea kukiona ambapo namba 8 anakuwa anakifanya. Lakini Feisal Salum baada ya kupandishwa nambari 10 na Nasreddine Nabi akawa ni mara mbili yake, yani kile kitu ambacho alikuwa anakitoa akiwa namba 8 ikawa ni mara mbili yake. Kwa hivyo sioni kwamba kuna haja ya mwalimu kumrudisha namba 8. Kuna namna ambavyo mwalimu wakati yupo katika kiwanja cha mazoezi anapaswa kumtafuta nambari 8 mapema kabla ya mchezo huu wa kirafiki.
Ama pia mwalimu anapaswa kuswitch mfumo kutoka katika mfumo mama ambao tunaucheza kama ni 4-2-3-1 ama ni 4-4-2. Anapaswa kubadilisha kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu katika kikosi.
Yote yanawezekana kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki. Mwalimu anapaswa kubadilisha, kutumia mifumo yote kwa sababu dakika 90 ni miongoni mwa dakika ambazo zimesheheni ufundi pamoja na utulivu wa wachezaji. Kwa hivyo mwalimu anahitajika kutumia maarifa pamoja na mbinu zote kwa ajili ya kujua upi ambao utakuwa sahihi kuelekea michuano ya COSAFA dhidi ya Eswatini pamoja na Madagascar. Kwa hivyo tumsubiri mwalimu, lakini kwangu mimi napendekeza mwalimu aweze kutumia mifumo yote, yani ile game approach ambayo ameendelea amekuwa akiitumia, basi akiwa katika na benchi lake la ufundi aweze kujadiliana ili kuweza kujua upi mfumo sahihi ambao atautumia baada ya mchezo huu kumalizika, kwa maana dhidi ya Bafana Bafana.
Umeridhika na majina ya wachezaji ambao umeyaona katika kikosi hichi?
95% nimeridhika, lakini itoshe tu kusema kwamba timu ya taifa Tanzania imesheheni vijana wengi. Imesheheni vijana wengi, kwa hivyo walioitwa wamepata nafasi, wanaweza wakawa ni somo kwa wale ambao hawakuitwa. Nini kifanyike baada ya wale kurudi katika majukumu ya timu zao.